Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na vipi kuhusiana na mechi yao itakuwepo siku ya kesho, licha ya kwamba kutofautiana uzito kati ya kilo 76 na 72?
Kwanza nipende tu kuwashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu na mpaka leo tumefanya weigh in. Pambano la Shibangu na Kiduku lipo, japo changamoto iliyojitokeza. Mimi kama promota nimepambana nayo, tumemaliza. Tumemalizaje? Ni kwamba Kiduku nadhani tulipishana katika kuelewana. Pengine yeye hajaelewa au mimi sijamuelewa, lakini pambano hili lilikuwa lina middleweight, kwa maana kila bondia ilikuwa apate kilo 70 mpaka 72. Kwa hiyo Shibangu kilo zake zilikuwa 72.5. Kwa maana yeye alikuwa ndani ya uzito. Lakini Kiduku yeye amesema mimi kwa kweli sikuelewa promota kama ni pambano ni la middle. Kwa hiyo mimi nimesaini, nakumbuka nimesaini kilo 76. Nikamwambia hapana, wewe ni middle, kwa hiyo kisheria itabidi upunguze pesa yako kumlipa bondia ambaye amekuwa kwenye viwango vya uzito. Na sheria ndivyo inavyomtaka bondia yote kwamba akishazidi uzito basi anatakiwa alipe. Lakini Kiduku ameonyesha ukaidi wa juu ya hilo, na mimi kama promota nimechukua jukumu la kumlipa Shibangu asilimia zake kwa kwenye pesa yake ambayo ni anapaswa kulipa. Kwa hiyo nimeresolve Shibangu kesho yuko tayari kupigana na Kiduku kwa sababu tayari nimeshamaliza naye kimaslahi yake yeye. Kwa sababu yeye kama bondia alikuwa kwenye uzito, lakini alikuwa analalamikia kwamba otherwise Kiduku apungue au mimi nilipwe zaidi. Kwa hiyo mimi nimechukua ile jukumu na nishamalizana nao, na hivi ninavyoongea na wewe Kibangu yupo njiani kuelekea kupima COVID kwa sababu kimsingi tiketi yake ya ndege iko tayari. Akimaliza fight Ijumaa kesho, Jumamosi anapumzika, Jumapili ndege yake inamruhusu kuondoka. Kwa hiyo pambano lipo. Watanzania nawakaribisha kwa wingi kesho tuweze kujumuika pamoja Ubungo Plaza.
Na kuhusiana na maandalizi ya pambano zima kiujumla siku ya kesho, kuhusiana na mashabiki na wadau watakaojitokeza kuja kwa wingi, usalama, mali zao, viingilio na kadhalika, una kipi cha kuambia wapenzi na wadau wa mchezo ngumi?
Viingilio ni rafiki sana kwa sababu tumekuwa tukitangaza mara kwa mara. Viingilio kwa kawaida ni 20,000 na 50,000 ni kwa VIP. Na kama unavyojua ni ukumbi Ubungo Plaza ni ukumbi ambao wenye hadhi, na tunatarajia kwamba VIP wawe VIP kweli, sio ile VIP unatoa 50,000 alafu mtu wa 20 anapenya penya hivi hakuna. Entrance ya VIP itakuwa ni ya kwake peke yake. Entrance ya ordinary itakuwa ni ya kwake. Ukiingia ordinary umeingia ordinary, hakuna pa kupenyea. Maandalizi yote yako vizuri na wakaribisha washabiki wote hapa Ubungo Plaza kesho. Tiketi sasa hivi ziko tayari hapa hapa Ubungo Plaza zinapatikana, vile vile pale Oilcom Kagera, ulizia Abdalla Car Service, tiketi ziko pale. Na vile vile mwenye kuhitaji tumpelekee alipo, kuanzia watu 10 tuko tayari kumpa delivery service.
Na kuhusiana na ubingwa wa WBF kati ya Black Mamba na yule Black Mamba Jonas Segu, bondia wa Tanzania, na yule bondia kutoka nchini Malawi, vipi kuhusiana na pambano lao?
Hana Fila kutoka Malawi.
Haijajitokeza dosari aina yoyote na kila kitu kimekamilika tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kesho?
Uzuri tulikuwa na mwakilishi wa WBF Mr. Chata Michael kwa maelekezo ya Rais Howard kutoka South Africa. Tumekuwa tukiwasiliana hata hii leo, kati zoezi bado halijaanza, tumewasiliana naye. Mikoba yote au baraka zote zipo kwenye shirikisho la WBF. Mpaka sasa hivi tumemalizia tu wanaita sheria kwamba kuna zile sheria baada ya uzito, kupima uzito, mabondia na mwakilishi wa shirikisho la mkanda na promota mnakaa pamoja kukumbushana zile sheria za mkanda ule. Lakini Jonas Segu ameonyesha yeye ni muelewa kwa sababu mkanda ashapigania kule South Africa. Alikuwa anakaidi kuendelea kukaa pale sababu anasema najua, nasema hapana, kaa sikiliza maelekezo na mwenzio tumalizane. Kwa hiyo tumemaliza zoezi vizuri, kila mmoja amejua sheria ya WBF. Kwa kesho nadhani pambano litakuwa nzuri na la kuvutia. Mshindi yoyote atakayeshinda basi mkanda huu ni wa kwake. Kama Hanok Phiri atashinda, maana atakuwa ni bingwa mpya wa WBF. Na kama Jonas Segu atashinda, ina maana atakuwa ametetea mkanda ambao ameupigania kule South Africa, ameushinda. Kwa hiyo leo na kesho atatetea hapa Ubungo Plaza.
Labda kuna mkanda mwingine, maanake kuna pambano tuliona la Mfaume Mfaume kwamba aling'ang'ania mkanda ambao ataka apewe mkanda mwingine. Mkanda ndio ule ule wa Sebu au tutategemea kuona mkanda mwingine?
Hilo kimsingi mimi kama promota Mopao na kampuni yangu Mopao Entertainment, tunapoandaa mkanda lazima tuwe na mkanda mpya. Mwaka jana tulifanya pambano la GBC title, ni bondia wetu Ibrahim Class alikuwa anatetea mkanda, japo yeye alikuwa na mkanda wake, lakini mimi sikuhitaji mkanda wake ndio uwe unagombaniwa. Kwa maana niliagiza mkanda mpya kutoka German na ndio uliokuja mimi. Na hata hii WBF ule mkanda ni mpya kabisa. So far ni mali yangu mimi kama promoter. Kesho Ijumaa atakayeshinda mimi ndio namkabidhi ule mkanda. Ni mpya ambao umiliki wake ndio utakuwa kwa mara ya kwanza kwa bondia ambaye atashinda hii pambano.
Kuna pambano lingine pia kulikuwa na tatizo la uzito, tumeona hawakupima pale, lakini vile vile unaweza kutukumbusha mapambano ambayo yatachezwa kwa siku ya kesho ni mangapi, na ili watazamaji waweze kuyafahamu.
Mapambano ni manane na yote hayana shida, kesho yatafanyika. Kuna mabadiliko tu kidogo kwa opponent. Tulitarajia Said Mundi kutoka Tanga apigane na Mganda Ben Sajab, lakini baada ya kutokea changamoto ile ya msiba wa kitaifa, Mganda alisafiri, sababu Mganda ni mtumishi wa serikali, yeye ni askari polisi. Kwa hiyo alipata tu kibali cha kuja Tanzania kwa pambano lile ambalo lilikuwa lifanyika tarehe 19 mwezi wa 3. Lakini baada ya mabadiliko yale ilibidi aende kutokana na ruhusa ya kazini kwake. Na tumekuwa tumewasiliana naye wiki mbili kabla, akasema promota, mimi sitaweza kuja kwa sababu wakubwa zangu hawezi kuniruhusu au jeshi la polisi hawezi kuniruhusu kuja tena. Kwa hiyo tumempatia bondia mpya kutoka Mlandizi, yeye anaitwa Albano Clement, kambi ya Mzee Uyaga, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo upinzani utakuwa mkubwa. Said Mundi atapambana na Albano Clement, tutarajia pambano zuri la kuvutia, kwa maana kila kijana atakuwa ana uchu wa kushinda pambano.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.